Kwa hakika kama kuna jambo ambalo tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amelipa uzito mkubwa swala hili la maji. Uwekezaji huu katika sekta ya maji, lakini wataalamu nyinyi wa sekta ya maji mmeendelea kutuheshimisha. Najua kuna miradi, najua kuna fedha zinazotoka serikali kuu, najua kuna fedha zingine zinazotoka kupitia miradi ya P4R, lakini najua kuna fedha zinakuja kutokana na utekelezaji mzuri wa miradi, ambapo mnapofanya vizuri mnaongezewa fedha, fedha hizo zinaenda kufanya vitu vingi. Kwa hivyo mimi niendelee kuwapongeza kwa jitihada zenu, lakini niseme kwamba sisi kama mkoa tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano, lakini vile vile kuelekezana pale tunapoona kuna mapungufu, lakini kuendelea kutiana hari, hamasa na kongole pale tunapoona mnafanya vizuri zaidi. Amezungumza kwa mashehe na viongozi wa dini, maji ni uhai, maji ni maisha. Miili yetu sisi tunaambiwa sio 75% ni maji, lakini hata pesa, ndio maana wanasema liquidity ni maji, flow ile ya maji. Nimeshukuru kwamba uzito huu ambao mnaupa sekta hii. Tuna miradi ya kimkakati nimeelezwa hapa ya miji 28. Mimi ninachoomba tujitahidi miradi ile ikamilike kwa wakati. Lakini tumeona tangu RUWASA imeanzishwa upatikanaji wa maji vijijini umeendelea kupanda. Mwanzoni tulikuwa tuna vijiji 58% ya vijiji vyetu vilikuwa vina maji. Baada ya uanzishaji wa RUWASA tumefikia 77% ya maji kwenye vijiji. Ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naomba tumpigie makofi sana. Lakini pia ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, naibu waziri wake, pamoja na makatibu wakuu na timu nzima ya wizara. Lakini ni pongezi kubwa kwenu ninyi mameneja, meneja mkoa, mameneja wilaya na watumishi wote wa RUWASA. Kwa kweli mimi ninafarijika toka nimekuwa katika mkoa nilikotoka na hata nimefika hapa nimeona mameneja wa RUWASA mko makini, mnafanya kazi kwa weledi na mnaendelea kuhakikisha kwamba ni taasisi ambayo iko makini na inaweza ikaaminiwa. Hongereni sana. Niseme tu kwamba kazi iliyopo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi iliyopo na kuhakikisha tunafikia malengo yaliyokusudiwa. Dhamira kubwa ya serikali ni kuona vyombo vya watoa huduma ya maji katika ngazi ya jamii vinakuwa na uwezo wa kusimamia na kuendesha maji katika maeneo yetu na hasa huko vijijini. Kwa hivyo mwongozo na taratibu hili ni ili miradi iwe yenye tija, ufanisi na uendelezaji. Na mimi nitoe maelekezo kwa CBUSO. Tuna changamoto, ili maji tuwe nayo na kuwe na uendelevu, ni lazima tuendelee kutekeleza sheria ya mazingira ya kulinda vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini pia tuna wajibu na sisi wadau wa maji kuhakikisha kwamba tunaendelea kushiriki katika zoezi la kupanda miti. Sasa nielekeze meneja mkoa, CBUSO zote zianzishe kwa kushirikiana na TFS vitalu vya miche ya miti, kwa sababu ili wananchi wapate miche karibu na maeneo yao, sehemu nzuri ya kupata miche hiyo ya miti ni kwenye ofisi zetu za CBUSO. Mimi tosha kusema kwamba naombeni sana tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa ubunifu mkubwa, kwa uzalendo mkubwa, lakini vile vile tuhakikishe kwamba yale malengo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni tarehe 2, watumishi wa RUWASA mkoa wapatao 130 ambao wako kwenye ajira rasmi Na wengine ambao wanatumikia CBOSO, lakini pia tuna watumishi ambao tunashirikiana katika sekta yetu ya maji. Umeona watu wa maabara, watu wa bonde na mamlaka pia. Sisi kila robo mwaka huwa tunakaa kikao cha pamoja pamoja na sekta zetu zote kwa kushirikiana na mamlaka, bonde pamoja na maabara kutathmini hali ya maji ya utoaji huduma katika mkoa wetu wa Tanga. Lengo la kikao kazi hiki ni kutathmini na kutafakari tulipotoka, tulipo, tunapoelekea, ili pamoja tuweke malengo na mikakati kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya kumtua mama ndoo kichwani na kuhakikisha jamii yote ya Tanga inapata maji safi na salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kupata uelewa wa mambo mbalimbali ya kiutumishi na kuleta ufanisi katika utendaji wetu wa kazi, tumeweka viongozi na wadau mbalimbali wa kutoa mada na mafunzo ya watumishi hawa ambao serikali imewategemea katika kuleta matokeo chanya katika sekta ya maji. Ikumbukwe serikali imeweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya maji, hivyo ni muhimu kukumbushana, kurekebishana pale ambapo hatuko sawa na kujipanga kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Tanga imefikia asilimia 59, ambapo ni sawa na idadi ya watu wapatao 1,126,338 ambao wanapata huduma ya maji katika umbali usiozidi mita 400. Aidha, asilimia ya vijiji vyenye huduma ya maji imeongezeka kutoka asilimia 55 iliyokuwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 77 ya sasa ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 22. Ili kufanya miradi inayojengwa na kukamilika inakuwa endelevu, kazi ya uendeshaji wa miradi ya maji katika ngazi ya jamii inafanywa na vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii vinavyotambulika kama CBSO. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa RUWASA mkoa wa Tanga una jumla ya vyombo 50 vinavyosimamia utoaji wa huduma ya maji katika ngazi ya jamii, ambapo Pangani kuna vyombo 4, Mkinga vyombo 6, Handeni vyombo 6, Lushoto vyombo 7, Muheza vyombo 8, Korogwe vyombo 11 na Kilindi vyombo 8. Kwa mwaka wa fedha 23/24 RUWASA mkoa wa Tanga unaendelea na utekelezaji wa miradi 66 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 100 milioni 660 laki moja kumi na tano mia tisa thelathini na sita nukta tisa kwa mchanganuo ufuatao, ambapo Lushoto kuna miradi 10, Pangani miradi 13, Mkinga miradi 6, Handeni miradi 7, Kilindi miradi 8, Muheza miradi 5 na Korogwe miradi 17.